TV.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amekemea malalamiko yanayowasilishwa kwa Shirika la Ndege Tanzania ATCL ikiwemo kuhairisha safari na kuchelewesha safari, huku akitoa maagizo kwa Wizara ya Uchukuzi kufanyia kazi malalamiko hayo. Dr. Mpango ameyasema hayo Oktoba 3, 2023 katika hafla ya kupokea ndege mpya aina ya Boeing 737-9 Max yenye uwezo wa kubeba abiria 181 iliyofanyika katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 1 jijini Dar es Salaam.
Kwanza ni kuhusu utaratibu na usimamizi mzuri wa huduma za usafiri wa anga. Na hapa napenda kuielekeza Wizara ya Uchukuzi pamoja na Bodi ya Wakurugenzi na wafanyakazi wa ATCL mkatimize wajibu wenu wa kusimamia vizuri utoaji wa huduma za usafiri wa anga ili kuimarisha ushindani wetu kikanda na kimataifa ili kuongeza mchango katika pato la taifa. Fanyeni kazi kibiashara kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia sekta hii. Napenda niwakumbushe kuwa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ibara ile ya 58A na H kipengele cha kwanza hadi cha pili inatutaka kuliimarisha shirika letu la ATCL na sekta usafiri wa anga kwa ujumla. Kwa hiyo tuhakikishe tunafikia na kuvuka malengo yaliyowekwa katika ilani. Kwa mfano, bado kuna malalamiko ya wateja wa ATCL kuhusu huduma za usafiri ikiwemo kuahirisha safari au kusogeza mbele muda wa kuanza safari. Na kuna kelele nyingi sana, Mheshimiwa Waziri, kiwanja cha ndege cha Mwanza na vinginevyo. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Waziri, baada ya kupokea ndege hii mpya, matarajio ya Watanzania ni kuwa sasa shirika letu la ndege ATCL sasa watamaliza kabisa kero hiyo ya kuahirisha au kufuta safari. Wizara ya Uchukuzi ifuatilie kwa karibu ubora wa huduma zinazotolewa na shirika letu la ATCL. Aidha, ni vema idara ya ununuzi wa vyakula na viburudisho ndani ya ndege za ATCL ihakikishe inatoa kipaumbele kwa bidhaa zinazozalishwa hapa nchini ambazo zimethibitishwa na TBS ili kuweza kukuza kipato na ajira za wajasiriamali na wazalishaji wa Tanzania. Jambo la pili, napenda tena kuisisitiza bodi ya ATCL kulisimamia vizuri shirika hili ili kulinda mtaji uliowekezwa na serikali kwa niaba ya Watanzania. Na niseme wazi, serikali haitavumilia uzembe wowote utakaojitokeza tena ndani ya ATCL kama ilivyowahi kuwa miaka ya nyuma.
Wanawake TV.